Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli ndugu zetu wa Tanzania ama ndugu zangu wa Tanzania, musisikize maneno yanayotoka mitandaoni kwa ndugu zenu, mfanye maandamano muharibu nchi yenu, kwa sababu mnaopata shida ni nyinyi mlioko Tanzania, sio wale walioko kule Japani wala Amerika. Kwa hivyo ndugu zangu, nawasihi sana wa Tanzania, msifanye maandamano mkaharibu nchi yenu, alafu kunyinyi ikawa mwachekwa. Hapana. Na utawala ni miaka 5 ya Mama Samia, akiwafanyia kazi mtamregesha tena, lakini msiharibu nchi yenu kwa watu. Nyinyi angalieni Sudani, nani anawasaidia? Israeli, hao hao ambao wanaomwambia Mama Samia kwamba achunguzwe, washakwenda chunguza kule Gaza. Kwa hivyo mimi napongeza mashehe wa Tanzania kina Ustadhi Mazinge na wengineo wanahubiri amani katika Tanzania, lakini kuna baadhi ya Watanzania wanaotafuta pesa kwa kuharibu nchi yenu. Hili silo ndugu zanguni. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, msiharibu nchi yenu, kwa sababu kuna fununu kwamba siku ya sherehe za kitaifa za Tanzania kina Mange sijui Kimambi, kina Mambe sijui Kimamba, wanataka nyinyi muharibu nchi yenu, mtakimbilia wapi? Kwa hivyo ndugu zangu, nyinyi msifanye maandamano, mfanye kazi zenu, mtafute riziki zenu za halali kuliko kushurutishwa kufanya maandamano kwa mtandao. Wao wanawacheka, wako huko nje wanawaangalia kwa mitandao na kwa TV. Na wasi tena ndugu zangu wa Tanzania, maandamano hakuna, mtapoteza maisha na serikali itaendelea. Kwa hivyo ndugu zanguni, na watahadharisha ndugu zangu wa Tanzania. Kitu chengine, mimi nampongeza ndugu zangu ni Waziri Kibibi kwa kazi aliyoifanya. Tumeona malori ya kubeba taka, vitukutuku, ndugu zetu wanapata ajira, ambapo kuwa ndugu yetu spika aliwahi kumsummons Waziri Kibibi ndani ya bunge kwa masala haya ambayo mlionyeshwa dhahiri shahiri kwamba gavana anaonyesha kazi ambayo Waziri Kibibi anataka kuifanya na ameitekeleza. Na ma MCA hawa niliwaambia njaa, walikuwa wanataka shi wakati ndio mradi, badala wao waboreshe huu mradi, waboreshe huu mradi, watu wao watapata vipi? Sasa wanaenda wakiomba nafasi za kazi kwa watu wao, na likuwako wanamkejeli Waziri Kibibi. Kwa hivyo gavana ana kazi kubwa sana, na watu ambao hawatamsikiza gavana watapoteza, ndugu zanguni. Na nao watia kasumba mbaya ma MCA ni Harub Khatri 100%. Tuliona kwa Mheshimiwa Shebe alipokuwa MCA wa Jomvu la kina Brare, Harubu zaliwaruka hawa. Na yale anayoyafanya Harubu kuzunguka na unga, kweli kweli nilikuwa naye Mikindani nikichukua unga, lakini sijajua alikuwa kama huyu bwana anapiga mapicha na nini, kumbe anahesabu maskini. Ni kweli alinipiga picha Harubu kweli. Na yale anayoyafanya yanikumbusha mbali mimi Harubu, kwa sababu niliwahi kumwambia haya wadhalilisha kina mama Harubu, lakini nikamwona yuwacheka. Nilimwambia haya unayoyafanya kuzunguka na unga na kujaza kina mama wadhalilisha umma wa Kiislamu Harubu, lakini huu si kazi. Kama ni kazi, saidia watu binafsi, uwaendeleze na wao wasaidie wenzi wao. Lakini Harubu yuanikumbusha enzi za Leisure. Leisure alikuwa kule watu wakiingia wanaambia nimejaza meza, alafu vurugu ndio haya. Kwa hivyo usitukumbushe Leisure wewe Harubu. Wakati wa Leisure sisi tushatoka huko, sasa twatubia, na wewe pia tubia Harubu. Kwa hiyo usitukumbushe Leisure Harubu. Sasa ni wakati wa kutubia. Kutaingia kwambia oh, Harubu mwema, ni mwema, lakini yale mema hamna. Masala ni haya kuzunguka na unga Mombasa na kupiga Waislamu picha. Wengi wanaopigwa picha ni Waislamu na kuzihifadhi. Kwa hiyo ndugu yangu Harubu, hao unaoyafanya hata Mtume hakuyafanya. Sasa wewe wafuata nyenzo za nani? Kama mimi nilikwambia hao unaoyafanya ni makosa, Ulinisikiza wewe ama wazunguka na masimbaroba na wanawake kwa patisha juujuu? Sasa adabu ya Mwenyezi Mungu waiweza wewe harubu? Leo waleta utesi baina wewe na gavana. Gavana afanya kazi, wewe zunguka ukicheza pachanga. Kitu chengine ndugu zanguni, wakazi wa Likoni waletewa waimbaji kutoka Tanzania. Sasa tuliona na Ali Hassan Joho, ndugu zanguni, haya ya kuleta waimbaji kutoka sehemu na kuja kuimba. Sasa mwaletewa Mwaima Stadium waimbaji kutoka Tanzania. Una pesa gani wewe? Wewe umeingia kipindi kimoja. Useneta wa kupewa ati waleta waimbaji kutoka Tanzania. Fanya leki. Na huna tamaa ya kurudi dadangu, huna tamaa ya kurudi kupata ubunge. Ubunge wa Likoni si rahisi bosi vinavyochukulia wewe. Waona kwa mbunge wa Likoni huwezi pata. Kama ulipata kiti cha bure hicho cha useneta utapata ubunge kweli? Wewe wacha mchezo bosi. Wacha mchezo. Ndugu zangu, ni kitu chengine. Mimi nampongeza ndugu yangu Albaita akizungumzia masala ya kafyu ndani ya Lamu. Miaka 10 na hakuna maendeleo yoyote ndani ya Lamu, na viongozi wa Lamu wote wamenyamaza, sijui kina Kapteni Ruwaida, sijui kina nani. Leo raia wanapata shida ndani ya Lamu kwa kafyu. Kwani Lamu si Kenya? Kwa nini unapotembea unaenda unasimamisha road block kama wewe si Mkenya? Lazima watu watathminiwe, watu wa Lamu na wao wawe wana haki kama Wakenya wengineo. Kitu chengine mimi nikimnukuu kina Gladys Wanga wasema, oh, Raila alikuwa Kenya yaenda, alikuwa Kenya enda wapi? Wanaoleta matatizo katika nchi ya Kenya ni chama cha ODM. Walioleta maandamano Kenya ni wafuasi wa ODM. Sasa mtuambia Kenya ilikuwa chomeka wapi? Kenya ichomeki boss. Wanaotaka kuichoma Kenya ni ODM ndani ya Kenya. Lakini msitulete mzaa ati oh, nyinyi mmezoea kuingia kwa serikali kwa mlango wa nyuma ODM. Na hii anniversary mnaoifanya tarehe 20 Mombasa, hizi pesa zimetoka wapi twahoji? Sisi twahoji hizi pesa si za chama cha ODM. Na tutakuja zungumza hizi pesa zimetoka wapi, lakini si pesa zimetoka kwa chama cha ODM, hamna. Leo chama cha ODM kimedhalilisha wapwani. Tena leo siku ya Ijumaa ati ndo wanaandaa sherehe zao, hawajui kama ni siku kubwa kwa Waislamu na mji wa Mombasa ni wa Waislamu. Alafu gavana wapigia debe chama cha ODM siku ya Ijumaa mwandaa sherehe siku ya Ijumaa, siku tukufu ya Waislamu, na Waislamu kimya mwasherekea. Fanaleki afanaleki. Mimi nawaambia tena viongozi tulionao ndani ya Mombasa wengi ni Waislamu. Tena hawaitambui kama hii siku ni siku kubwa ya Ijumaa. Jamani, tuna Waislamu kweli hapa? Kitu cha mwisho ndugu zanguni, wakazi wa Mombasa tunawaambia Nyali, msimsahau kijana wetu Abdulswamad Ali Nyali, ambapo kwa huyu ndio mbunge mtarajiwa wa Nyali kikweli kweli. Kitu cha mwisho, wakazi wa Mvita na waomba watu wachukue kadi za kura, na kiongozi anayestahili kwa mbunge wa Mvita ni Mheshimiwa Omar Shalo. Nyinyi hamuoni dhiki mlizoko ndani ya Mvita? Dhiki ambazo ziko ndani ya Mvita mzioni. Watu lazima badilishe uongozi ndani ya Mombasa. Hususan Mvita ndio sehemu ambayo hitajika wafanyibiashara. Na Omar Shalo aweza kuigeuza ile Mvita ikawa ni wafanyibiashara. Leo tunaona ndugu zetu madisable ndani ya Mombasa wanapata shida kwenda kwa tournament Nairobi. Tunakwambia ndugu yetu Goshi, lazima hawa disabled uangalie na wao, kwa sababu kuna pesa za michezo katika county government ya Mombasa. Kama hawatapata pesa hawa disabled, kumaanisha na la Mombasa ndugu zetu disabled hawatambulikani ndani ya Mombasa. Kitu cha mwisho ndugu zanguni, tunamwambia Bwana Ali Nunu, hawa wanaorandaranda Mombasa, ndugu yangu Ali Nunu huwaoni? Ali Nunu huwaoni hawa wanaorandaranda? Wanatutia dhiki, wanajifungulia mabarabarani, wamekuwa kama KRA ndani ya Mombasa. Hamuyaoni na viongozi wa Mombasa. Ndio haya tukayasema, Mama Zamzam hajawahi kutunga.
Hata sheria moja kudhibiti kina mama. Leo Ijumaa, angalieni omba omba, ati mwakilishi wa kina mama. Kina mama gani? Hiki kiti cha women rep hakijawekewa kina mama, hata mwanaume aweza kusimama ambaye anataka kusoma kiti cha women rep, hata mwanamume aweza kusimama kwa sababu hakina kikatiba, hakikuandikwa mwanamke. Tunawaambia ndugu zanguni, Mama Zamzam si kiongozi. Mama Zamzam si kiongozi, ni mtu ataka sifa na kujitakia yeye kama yeye, lakini si kujitengezea watu. Shukran sana.